Na timu ya chuo kikuu cha Salford nchini Uingereza. Anavyotuarifu Jeff Mogire, matumaini ya kusalia Uingereza yapo juu.
Baada ya miaka kadhaa ya kujaribu na kushindwa, hatimaye Godson Chegema amepata nafasi ya kipekee kufanya majaribio kama mlinda lango nchini Uingereza.
Nasikia tu poa kwa sababu at least naona talent yangu inaenda to the next level.
Katika safari yake amefanikiwa kuikwepa mitego ya magenge hatari na kuibuka kwa mlinda lango shupavu. Ni nafasi aliyoipata bila wengi kutarajia.
Tulienda friendly na tukaona hatuwezi mweka defense sababu golia wa yuko. Tukamwambia tuko goli atumie tu height, boli za juu asifungwe. Na jaribu kuokoa tushinde hiyo friendly. Na by that time nika realize as a coach that tu kijana kumbe anaweza shika.
Chegema ambaye ameshiriki mashindano ya shule za upili na chipukizi mjini Nakuru anatajwa kuwa mchezaji mwenye maono na nidhamu ya hali ya juu.
Hajai kuwa above me. Na mimi nimeona ni mfupi kumliko, hajai sema ati yaka kanakaje, yaka nikakocha kanakaje.
Gharama ya kumsitiri akiwa Uingereza ni ya juu mno. Hata hivyo, juhudi zao kuomba msaada kwa serikali ya kaunti ya Nakuru zimefanikiwa.
Hatukuwa na hiyo pesa ya accommodation hiyo €1250. So government ya Nakuru County waka take the matter on.
Yamkini mamake Chegema alipompa jina Godson huenda aliomba dua liambatana na heri na fanaka anazoshuhudia kwa sasa.
Nikienda huko I know that I give out my best.
Anapoelekea Uingereza Aprili mwaka ujao, anaelewa fika kwamba matumaini ya wenyeji wa Nakuru yanazidi dhamira yake. Jeff Mogire, KTN News.
Na tunamtakia kila la heri.